Okay, karibu sana ndugu mfuatiliaji wa faulink.com. Leo naenda kuonyesha jinsi ya kutumia mfumo wetu wa matokeo. Cha kwanza unaingia tu kwenye faulink.com. Ukishaingia unakutana na mifumo mingi sana. Sasa mimi nataka tu nikuelekeze namna ya kutumia mifumo yetu ya matokeo. Una click tu hapo, then unakuja moja kwa moja hapa hivi. Tumia hii hapa ambayo ndo more security kabisa. Sasa mimi hapa tuchukulie mimi hapa sina account, na maana naanza kujisajili. Najisajili hapa hivi, najisajili, sina account kwa najisajili hapa hivi kama unavyoona hapa. Ngoja mimi nijisajili, sina account. Unaweka password yako na email. Ukishamaliza unajisajili. Ya, ukishajisajili mfumo unakuambia umekamilisha, kwa unaingiza zile username zako, unaingiza username yako pamoja na password uliyotumia kujisajili, then unaingia kwenye mfumo. Ukishaingia kwenye mfumo unakutana vitu vingi sana, hivi vyote unavifanyia kazi. Kwa hiyo tuanze kuingiza madarasa tulionayo na form 1, nasajili hapa madarasa, naingiza darasa la form 2, naingiza darasa la form 3, naingiza darasa la form 4. Kwa hapo mimi nimeshamaliza kusajili masomo, kama unavyoona masomo yangu yametokea. Narudi kwenye home, nakuja kusajili madarasa masomo sasa. Masomo nilionayo, nina physics hapo, nina chemistry, nina biology, nina hesabu math, nina geography, nina civics, nina history, nina Kiswahili, nina English. Yeah. Tuchukulie sasa mimi nao masomo 9, nimeshasajili masomo 9. Kwa nirudi kwenye dashboard hapa, nakuja kuadi wanafunzi. Wanafunzi unaadi, kwa mfano nina FAU 1, unachagua darasa za form 1 huyu hapa, nachagua nina mwanafunzi mwingine FAU 2, namchagulia darasa huyo naye ni form 1. Nachagua mwanafunzi mwingine maybe FAU 3, huyu nimpe maybe form 2. Ya, nikishamaliza kusajili wanafunzi kama hivi, mimi kazi yangu itakuwa nimeshamaliza kusajili. Lakini pia kama una majina umeyaweka sehemu, unaweza ukaimport tu kwenye mfumo moja kwa moja. Yes, unarudi hapa. Ukishasajili wanafunzi, unakuja sasa kuadd marks. Unachagua form 1, maybe unataka kuingiza marks za form 1, unachagua unataka kuingiza darasa gani, physics. Yeah, lakini hapa tukija kuchagua test ya kuingizia alama hatuna test, inatakiwa usajili test. Kwa mfano mimi hapa nina test na test 1, unaisajili hiyo test 1. Kwa unakuja kuingizia sasa, unachagua tena darasa hapo, unachagua hilo, unachagua darasa then unachagua somo. Hapa tayari test 1 ipo, ina display wanafunzi wa form 1 hawapo. Kwa mimi nawaingizia marks wanafunzi wangu wa form 1 kwenye somo la physics. Una add marks kama kawaida. Ukishamaliza unakuja darasa hilo hilo, mfumo na search, unakuja chemistry test 1 kwa sababu tumeshaingiza test, una save kama kawaida. Unakuja tena darasa hilo hilo mpaka masomo yote yaishe. Hilo tayari physics nishaingizia. Nakuja biology, nachagua test hapo, test 1 Ya, nakuja tena somo lingine, nachagua darasa hapo, bado niko form 1, nachagua hesabu, test, nishaisajili test 1. Hapo inaleta wanafunzi wangu tayari na wawekea tu marks kama kawaida. Okay, nachagua somo, yani mfumo ni simple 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 sana. Ya, test nishaiweka. Nakuja hapa, kwa hiyo nawajazia wanafunzi wangu marks, nawajazia wanafunzi wangu marks kama kawaida hapo geography. Nakuja tena form 1, naweka tena kama kawaida test 1, nachagua, inaleta wanafunzi wangu. Yeah. Kwa mfumo ni very simple kama unavyoona. Nachagua tena darasa, maybe sasa niingize history, nachagua test 1. Okay, naingiza kama kawaida. Sasa mfumo uko simple sana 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 kwa matumizi. Tuseme niingize tena hapa then darasa history. Sasa hapa ni add test nyingine, niseme test 2 mfano. Hapo naingiza test 2 ili huku tuwe na option tena kuselect test zingine. Okay, kwa hapa nikichagua Kiswahili mfano nakuwa na test mbili kama unavyoona hapo. Kwa mimi nitaamua niingizie test 1 au test 2. Yeah. Kwa ukishamaliza hapo sasa tunarudi kwenye dashboard. Hapo nimeshamaliza kuingiza marks. Hapa nimemaliza kuingiza marks na kuja sasa kwenye kutoa matokeo. Matokeo kama unavyoona, masomo yote niliyoyasajili na test yote yanakuja. Kwa mimi nitachagua nataka nitoe matokeo ya masomo mangapi. Nachagua tu masomo niliyo nataka nitoe matokeo ya masomo mangapi, nachagua. Lakini test pia nataka nitoe matokeo kutoka kwenye test ngapi, maybe test 1 na test 2, jumla niunganishe matokeo. Lakini hapa hivi inakupa option ya kuchagua kwamba unataka A ianzie ngapi, B ngapi, C ngapi, D ngapi, unachagua mwenyewe. Lakini division 1 ianzie ngapi mpaka ngapi, mpaka division 0 kama unavyoona. Ukishamaliza una save. Kwa hiyo ukishachagua masomo kama kawaida unaunda sasa. Na maana hapa tuchague darasa sasa form 1 unaunda. Ya, kama unavyoona matokeo yetu yameshaandaliwa tayari matokeo yetu kama unavyoona hapa. English hatujaijazia marks, kwa iko blank. Kuna total marks, kuna average, kuna point division na GPA. Kwa hiyo hili somo ambalo halina marks, hili somo kwa wanafunzi wetu tunaweza tukaliondoa tukaunda upya. Ya, ukiunda maana ile somo limeondoka. Kwa hiyo kama unavyoona mfumo ni very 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 simple. Kwa hiyo unatoa unapata matokeo ambayo yako vizuri, hayana shida yote. Lakini pia unaweza ukaprint na unaweza uka download PDF ya haya matokeo. Unaweza uka download PDF. Okay, baada hapo tumeshaangalia matokeo ya kubandika, unaweza sasa kuja kuangalia ripoti zingine hapa hivi. Hapa unakuja unaangalia sasa, tuje tuangalie ripoti sasa. Ripoti kama unavyoona hapo, unachagua pia darasa. Ukichagua darasa, mfumo una load ripoti za wanafunzi wako. Kuanzia hapa tuna form 1 yuko form 1 kama tulivyoona kule mwanzo, ana division 1 ya point 6 na jumla average 76 kama unavyoona hapo. Kwa mfumo ni very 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 simple, lakini hapa sasa hatuna details zingine huko. Hapa tumekupa option ya wewe kuja kuedit school information kwamba zile details za shule uziweke. Kwa unakuja una click tu hapa, unasema maybe shule inaitwa Faustini Secondary School, moto wetu ni mfumo wa hakika. Details hizo zingine unaweka maybe email yetu ni hapa, namba ya simu ni hapa, una update information. Kwa ukisha update information, sisi tukirudi kwenye dashboard Tayari tunategemea tukute ripoti yetu ina hizo detail tulizoziona. Ukichagua darasa unapata tayari ripoti yako ya namna hiyo. Kwa kumbe hapa wewe una edit hizi taarifa bila shida yoyote kulingana na shule yako, jina la shule yako na hizo details zingine, ripoti yako unaipata kama kawaida. Lakini pia kwenye ripoti yako inawezekana unataka kuadi vitu vingine, mfano unataka kuadi behavior, sijui announcement, matangazo, sijui shule imefungwa lini, sijui itafunguliwa lini, we hivyo vitu unaadi tu hapa hivi. Ngoja tujaribu uone mfumo unavyofanya kazi, mfumo unavyofanya kazi uone hapa. Kwa mambo mazuri kabisa, hamna shida yoyote. Kwa hiyo ukisave hapa hivi tayari ukija kuprinti kwenye ripoti za form 1 tayari utakutana na kitu kama hiki, kama unavyoona announcement zetu tulizoziweka pale zimekuja kama kawaida. Kwa ni mfumo simple sana na mfumo wa uhakika. Kwa hapo unaweza sasa, baada ya kupata hivyo vitu, hapa chini umewekewa option ya kuprint. Kwa una print tu bila shida yoyote kupata ripoti. Unaona ripoti sasa itakavyopendeza, ripoti inakuwa ya uhakika kabisa, ripoti ya kupendeza. Okay. Kwa baada hapo tumeshapata ripoti yetu, tunakuja kwenye subject performance. Subject performance unachagua pia darasa kama kawaida. Je, unataka upate overall performance ya ina maana kwa masomo yote au subject wise? Unachagua unataka upate wanafunzi tano best au wale tano dhaifu au 10 au 20 au ngapi, unachagua hapa best au worst. Unataka labda best kwanza kwa form 1 overall nimepata hii hapo, sababu mimi nimeweka wanafunzi wawili tu, kwa nimepata detail hizi hapa. Hapa sasa ni best, nataka nipate wale worst ambao ni dhaifu zaidi. Unapata, ina maana hapo angekuwa wengi ingekuletea tu wale dhaifu peke yake kama unavyoona hapa wakiwa kwenye arrangement ya hapa. Labda unataka sasa watano watano, unachagua. Yani mfumo hapo umenyumbulika kabisa, una shida yote, unafanya chochote unachotaka, kila kitu unafanya. Hii part ni very essential na ni muhimu sana kuweza kuielewa, kwa sababu watu wengi wanahangaika, lakini mfumo wetu uko vizuri kabisa, unafanya kazi za uhakika. Okay, lakini sasa inawezekana unataka kutoa sasa hiyo student rank kwa maana ya subject wise, unakuja tunachagua subject wise, then unachagua somo moja moja, unataka wale best kwa hilo somo husika au vipi, unakuwa tunachagua hapo kama kawaida kwa somo hilo moja, then kama unataka kuprint una print. Okay, inakuletea kabisa ripoti za namna hii hapo. Kwa maybe unataka best, unataka worst, unataka sasa somo gani, unachagua tu vyovyote wewe unavyotaka. Kama unavyoona details zitakuwa zina change. Kwa baada hapo unakuja umeshaangalia subject performance, unaangalia sasa subject rank. Subject rank unaangalia unataka yani matokeo kimasomo sasa form 1 unataka tu je kwa kuchukua test 1 tu yenyewe na test 2, kama unataka kuunganisha una generate nafasi ya kila somo kama unavyoona hapa na average zake safi kabisa, somo la kwanza mpaka la nane kwa kulingana masomo tulioyaingiza. Ya baada hapo sasa unataka uangalie overall certificate, upate vyeti vya wanafunzi. Unaunda kwa mfano wale sijui vyeti vingapi, unaunda tu cheti, unapata cheti hapa kwa masomo yote, nakupa jumla, wastani, division, GPA, average, kila kitu. Lakini pia inawezekana wewe sasa unataka cheti kwa somo moja moja, unaingia tu hapa hivi, unachagua darasa, unachagua somo unalotaka, unatengenezea cheti kwa somo husika kama unavyoona. Kwa hiyo utakuwa tu unachagua bila shida yoyote. Sasa unataka maybe matokeo ya mtihani kwa kila somo, ina maana kwa mfano kwa form 1 unataka maybe matokeo ya test moja, test 1 au unataka yaunganishe kona, Unapiga tu hapo. Karibu sana kama.